Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo wanakuwa wanapitia kila siku. Leo hii tumekuletea tena Lulu, na kama kawaida tumekuletea kwa sababu tu ya kuwapa mrejesho wa kile kilichopatikana. Cha kwanza kabisa ambacho nataka tuseme ni kwamba tunashukuru kwa kila ambaye amekuwa anajitolea kila siku. Jana pia nimepokea hela na juzi pia hivyo hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tunapata kila ambacho kinastahiki. Kuna wengine wamenitumia mimi wanahitaji nimpangishie huyu. Kila mtu anakuwa na kile ambacho anawish kifanyike. So nikaona sio mbaya pia ni wataarifu, tukiachana na zile ambazo zimepotea, ambazo tulikuwa tumezikusanya mara ya kwanza. Sasa hivi tuna pesa nyingine ambayo imepatikana, na dhamira kuu ya kufanya hivyo ni kuwapa tu taarifa kwamba tunaendelea kupiga hatua na mambo yanaendelea kwenda kama ambavyo tumepanga. Kwanza kabisa leo hii Lulu huyu hapa amekaa ametulia, mpendeza, maisha yanaendelea kama kawaida. Lulu vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kwema?
Wema.
Mbona leo katabasamu kapa?
Siku zote tunatabasamu.
Saa zingine leo tutayaona machozi yako kweli? Au hatutoyaona?
Sio kila siku nalia.
Maana kila siku lazima chozi likutoke.
Hamna. Kila siku nalia.
Vipi lakini wewe pamoja na mama, mama anaendeleaje nyumbani?
Mzima.
Yuko poa? Ana furaha?
Ndio.
Na wewe je, pia kila kitu kipo safi?
Mungu anasaidia. Nashukuru wote wanaonisaidia. Nashukuru na familia yangu, upande wa mama.
Sawa. Leo hii tumekuja hapa. Nadhani tumeamua kuzungumza ili mradi watu wajue tumefikia wapi, si ndio? Yeah. Mpaka sasa hivi hapa pesa ambayo tunayo hii hapa ni shilingi 1,210,000 ndio pesa taslimu ambayo sisi tumeipata. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa watu ambao mnaendelea kujichanga kwa ajili ya Lulu. Ni zote ambazo tumekusanya jana, juzi na za nyuma. Hizi pesa ni tofauti na zile kwenye ile 800,000 zilizokuwa zimepotea ambazo alisema Lulu kwamba zilikuwa zinatumika tofauti na vile ambavyo inatakiwa. So hizi ni zingine, hazihusiani na zile ambazo zilipotea zile. Kwa hizi mimi ambazo nimeshikilia mpaka sasa hivi ni kuna 1,210,000 ndio pesa taslimu ambayo ipo mpaka sasa hivi hapa, ambayo ndio tunaendelea kumkusanyia Lulu, na nimefanya hivi rasmi kwa ajili tu ya kuwapa taarifa kwamba Lulu amefikia hapa, na dhamira kuu tena ya kuzungumza ni kuhusiana na ile taarifa ambayo tuliitoa juzi, na watu wengi wamemshutumu Lulu akiona kama ni mtu ambaye haridhiki anapokaa, lakini pia ni mtu ambaye hana shukurani na kila kitu. Mimi kwa jinsi ambavyo nililinoti ile swala, kwa sababu huwaga nakutana na watu wenye mazingira ya design kama hiyo. Kwa mfano, kuna watu wengi ama sio kuwatangaza wenye matatizo waliounganishwa na watu ambao wanafuatilia vipindi vyangu, na unaweza kuta wengine wako mazingira yale yale, si ndio? Hata Buguruni pia nishakutana na watu wa hivyo. Unamtangaza mtu, ukishamtangaza yule aliyemleta kwangu anasema lete nikushikilizie pesa hizo au nipe hizo pesa kwa sababu mimi ndo namjua Zahiri, ndio maana nimekuunganisha naye. Wako wengi tu wanafanya hivyo, nilikuwa nabishana nao nagombana nao kabisa kwamba inakuwaje kwa kuwa umemsupport mtu kumleta kwangu mimi unataka zile pesa. Lulu hana matumizi ya aina yoyote kusema kwamba atachezea pesa ataharibu katika namna ambazo sio nzuri. Na hata ukiangalia toka siku zile na mikusanyiko yote ya pesa ambazo tunazipata hakuna ambacho anakibadilisha. Hata nywele zake ziko vile vile, kucha zake ziko vile vile. Sisi tunaanza kumfahamu mpaka leo naona yuko vile vile, hakuna tofauti. Kwa hiyo kuna sintofahamu juu ya upotevu wa pesa zake. Yeye kwa upande wake anasema kwamba alikuwa anapangiwa fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi mpaka zikaisha. Hivyo ndivyo ambavyo yeye kasema. Hajasema kwamba zimechukuliwa moja kwa moja zikaondoshwa, lakini alinigusia pia akasema kwamba kuna siku aliambiwa kwamba mimi ndo namjua Zahiri. Kwa hiyo kwa kuwa mimi namjua lazima pesa unipe, maana mimi ndo nimekuunganisha naye. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa ameniambia before. Lakini yote kwa yote, mimi nimemfuatilia. Sio kwamba mtu hana shukrani na kile ambacho anasapotiwa, au sio kwamba labda anavyosema ukweli wake labda ndo hana shukrani pale anapoishi amesaidiwa alafu anakuja kumzungumzia mtu vibaya. Hapana. Ilifikia time sasa ilitakiwa tu aseme pesa ipozipeleka, kwa sababu imagine mimi napambana natafuta hela nakusanya huku na kule na mkabidhi yeye ashikilie nikijua kwamba ana matatizo, na yeye Ananiambia mimi pesa sasa hivi sina, mimi lazima nitamuuliza zimeenda wapi. Kwa hiyo ataanzisha story chini kwamba bwana, pale nilipokuwa nakaa nilikuwa naambiwa 1 2 3 4 5 nafanya hivi na hivi na hivi nafanya mpaka zikaisha. Kwa hiyo na mimi kwa kuwa sasa sina pesa zangu mfukoni za kusema kwamba namkabidhi, nikalileta hapa. Lengo lilikuwa sio kumtangaza yule mama ili mradi labda kumchafua, ila lengo ni kwamba namna ambavyo pesa zimetumika. Kwa hiyo kiufupi ambacho naweza kusema ni kwamba pesa, yule mama hajamdhulumu huyu pesa, ila tu yaweza kuwa mawazo ya kumwambia kwamba tumia pesa, hujui utakufa lini, je ukifa utaziacha, sijui na nini zile maneno. Huyu akawa anamsikiliza, na kitu ambacho kilimfanya akamwamini, kwa sababu kuna watu wengine pia walikuwa wanamlaumu Lulu, anasema kwamba ni mtu ambaye anashindwa kujiongoza yeye kama yeye, ana utoto ndani yake. Unajua iko hivi, mtu si ndugu yako, amekuona anateseka, kakusaidia, kakuweka pale ambapo anaishi, tayari imani yako sema huyu mtu ana roho nzuri ananisaidia. Pia kakuunganisha kwa dhahiri, hali ya kuwa huyu binti anasema kwamba hivi alishia kujua na baadhi ya vituo lakini hajawahi kupata chochote. Na hata yule mama alimwambia kwamba wewe umeujua sehemu ngapi? Moja hiyo, haujawahi kupata chochote, nimekuunganisha kwa huyu dhahiri, utapata pesa, lete mimi nikushikilizie. Kwa hiyo akakubali. Kwa hiyo tunachukulia uaminifu kwamba kanitoa aliyekuwa nilikuwa na mazingira magumu, akakubali aishi na mimi, nikiwa natoka nilipa nauli, nikiwa nataka kitu fulani nipa, na masuala mengine yote yanaendelea vizuri. Lakini hapo po akamuunganisha kwa dhahiri, leo hii anapata michango. Aliyakuwa alikuwa hana hata shilingi 100, aliyekuwa alishia kuhojiwa hakuwahi kupata chochote. Baada ya hapo akamwambia lete nikushikilizie pesa moja kwa moja, tunaona bado ni mtu sahihi kwa sababu kanitoa sehemu ya mbali, anataka kunisaidia. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kilimfanya akakabidhi pesa. Lakini pia matumizi ambayo alikuwa anafanyika pale, yeye alikuwa anayakubali kwa sababu anajua kwamba ni mtu sahihi, ana tatizo na mimi. Lakini baada ya hapo sasa ilivyofikia time ile kwamba tunataka tuone pesa zimefikiaje, pesa ziko wapi, unatakiwa ukatafute sehemu ya kuishi, alafu angalia na masuala mengine ya mama, ndo pesa hakuna. Ndo tukaanza kuulizana, tunatafuta sasa hapo mchawi nani? Ndo yeye akasema mimi kwa upande wangu nilimsikiliza yule mama kwa sababu ni mtu ambaye amenitoa mbali, ili mradi tu nifanye kila kitu anachokihitaji. Kwa hiyo akamkabidhi pesa na matumizi yote, nenda akafanye kitu fulani hichi anafanya, kapitia huku kupitia hivi anafanya, toa hii anafanya, lakini mpaka pesa zikaisha. Na alishindwa kuniambia mimi kwa sababu alikuwa anaogopa akawa anahisi kwamba yule ni mtazamaji wa Zahir. Alafu yeye amekuja kwa sababu ya kupitia yule mama. Akiniambia mimi atatugombanisha mimi na mtazamaji wangu au shabiki yangu au mtu ambaye anafuatilia vipindi vyangu. Kwa hiyo akahofia sana, nikimwambia Zahir itakuwaje? Kwa sababu nilimuuliza swali, kwa nini haukuniambia aliyakuwa ulikuwa unaambiwa tumia pesa hivi, fanya hivi, fanya hivi? Akasema kwamba kwa sababu kaniunganisha na wewe nilijua mpo karibu. So nikashindwa kukuambia kwa sababu nilikuwa sitaki kuwagombanisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba alikuwa anajua kwamba akiniambia mimi jinsi ambavyo pesa zinatumika, mimi nitakwazika, nikikwazika nitagombana na yule mama, kwa sababu alikuwa anajua kwamba ni mtu ambaye nazungumza naye, si ndio? Lakini kumbe maskini ni mtazamaji ambaye mara ya kwanza nilivyoenda nyumbani kwake nimemwona. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ipo. So mimi tu niseme kwamba Mama Makete, kuwa na amani, hakuna ambacho kitaharibika, ni hivyo tu katika namna ya kuelewana. Nilichokuwa nimekielewa ni kwamba matumizi tu hayakuwa vizuri, sio vitu vingine vyote. Na bahati mbaya ni kwamba mtu mzima inabidi uwe namba moja kwa ajili ya kuhifadhi hivi vitu kama pesa na nini, bwana usitumie, fanya hivi. Lakini ukiwa namba moja kwenye kumshauri kwenye matumizi, it means hauthamini wakati wake na mateso yake. Ila unachoangalia tu kwamba anatolea pesa sehemu fulani, ataendelea kupata. Hicho ndicho ambacho nakiona cha msingi. Kwa hiyo kwa upande wa Lulu, mimi nawashauri msimshtumu kwa vyovyote, kwa sababu hana makosa. Ni mtu ambaye anamwamini mtu tu. Yaani atakuamini hata wewe hapo. Akishakuamini 100% na kusikiliza wewe. Sasa wewe ndio utachagua umpitishe pazuri au pabaya. Hicho ndo ambacho kipo hadi sasa hivi hapo. Kwa hiyo hata yule mama alimwamini kwa 100%, kwa akawa anapelekwa vile ambavyo aendavyo. Ingawa pia yule mama amelalamika kidogo akiona kwamba amesingiziwa vyote, lakini yote kwa yote sihitaji iwe mada. Lulu ameshasema hata kama ulishakufanya kitu ambacho sio kizuri, yeye ameshakusamehe. Hata yeye pia anaomba umsamehe, labda tu kwa wewe kwa kukazia ili mama Makete asijisikie vibaya, unaweza kumwomba pia msamaha hapa, ili mradi tu kama atakuwa amekwazika au labda katika matumizi au namna ambavyo mlikuwa mnatumia hamkuelewana vizuri.
Mimi kwanza simchukii. Pili nampenda, yeye mwenyewe anajua na nilimwambia mara nyingi tu na namuheshimu. Ila kwenye matumizi twende mbele turudi nyuma. Yeye ndo alikuwa ananiambia nitumie pesa. Lakini na ndio maana nilikuwa sitakagi kukuambia. Nakumbuka ile siku ulikuwa unanilazimisha sana niongee kuhusu matumizi na nini. Ndio maana nikakwambia ukweli. Kwa hiyo kama Kwa kusema vile nimemkwaza, lakini ndo ukweli wangu, nisamee sana. Lakini mimi nilikuwa sina choice nyingine zaidi ya kusema ukweli, kwa sababu mimi hela sijazitumia mimi kwa sababu nilijua alinikataza nisizichezee pesa. Na hata kwa ndugu zangu wengine nimeona baadhi ya comment wakiwa wanasema hivi kwamba sina shukrani hata kwa familia yangu, upande wa mamangu. Mimi nawashukuru kwa sababu mimi nimezaliwa mamangu akiwa bado mdogo. Yaani mimi nilikuwa bado mdogo mamangu akiwa anateseka. Familia upande wa mama imemlea, hasa bibi yangu. Nampenda, namshukuru bibi yangu kabisa, nasema upande wa mamangu. Na hata wakina mama zangu wakubwa wadogo wote, wajomba. Mimi nawapenda, naombea Mungu, nashukuruni kwa mlichokifanya mpaka hapo mamangu alipofikia, lakini kuna baadhi ya vitu naviona haviko sawa kwenye familia, ndio maana nilikuwa nimeviongea. Na sio kwamba hakuna mtoto anayependa mama yake ateseke. Kwa ndio maana nikaamua kujitoa kwa kama namuongelea mama, najiongelea na mimi, kwa sababu mwisho wa siku tunachotafuta ni kupata msaada na kuweza kufanya maisha mengine, tuachane na mambo ya kulalamika na kuteseka.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapo nadhani Bibi Makete atakuwa na amani.
Mimi nimemsamehe hasa wote walionikwaza, hata kakaangu ile issue mimi nilishamsamehe. Lakini nimeiachia tu serikali ifuate sheria, yani serikali ifanye
Ifuate mkondo wake kuhusiana na hili.
kuhusiana na hili, lakini kutoka moyoni nimeshasamehe wengi tu. Saa nyingine mtu atakuhukumu lakini hajui njia unazopita, hajui ni vitu vingapi ambavyo unavihifadhi na ni vitu vingapi ambavyo umefanywa. Kwa hiyo ni kawaida kwa mtu ambaye hanifahamu kuniongelea chochote, ni kawaida, lakini mimi ndo ninayejua maisha yangu na Mungu wangu.
Na hata kuna watu wengine wanasema kwamba huna shukrani, unawatangaza watu baada ya kutoka. Hilo pia liweke sawa.
Sio kwamba sina shukrani, nashukuru. Mfano kwenye ile media ambayo mimi nilisaidiwa, sawa, wamenisaidia kutoa taarifa, kuwapa awareness kwa kitu ninachopitia. Haikuwa rahisi kwenda kuwafuata na hata kunisaidia, lakini wakaamua kusimama na mimi, wakanisaidia kwa kuweza kuonesha jambo nililokuwa napitia kwa muda mrefu lilikuwa likiwa linanitesa. Kwa hiyo nashukuru, ni njia pia msaada. Ni ile tu kwa sijawahi kuongelea sehemu yote kama nashukuru, lakini wao wenyewe wanajua kwamba niliwashukuru. Na mtu yoyote ambaye mimi sijawa, yani mpaka nakuja kufika kwako Zahiri, nisingekuwa Lulu bila kupitia mikononi mwa watu. Kuna watu walikuwa wananijenga, kuna watu walikuwa wananibomoa. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nashukuru. Kuna watu walionikosea na kuna watu niliowakosea. Kwa hiyo kama mimi kwa Mungu namuomba msamaha kila siku, kwa nini mwanadamu akinikosea nisimsamehe? Kwa hiyo mimi niliwasamehe na nimeshukuru. Kwa walionikwaza nimewasamehe, kwa niliowakwaza wanisamehe, na pia nawashukuru kwa mlichonifanyia mpaka nimekuja kuwa Lulu, si kwa akili zangu, si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu. Kwa hiyo mimi nashukuru, Mungu wa mbinguni awabariki, na ninawapenda, nawaombea.
Lakini pia ingawa hakukazia vizuri kwenye swala la kwa nini aliamua kuyaweka wazi na wakumbusha, Lulu alishikiliwa na mimi. Akaona kwa nini naendelea kuhifadhi vitu naonekana mimi nimetumia hela vibaya. Ikamlazimu aseme ukweli sababu ya matumizi ya pesa. Na mimi kwa kuwa naona mimi peke yangu siwezi kulimaliza, nikaamua kulileta hapa, ndo nikaamua kutangaza sasa rasmi. Kwa sababu imagine tumechanga pesa, tukatangaza tumepata 800,000. Alafu kesho tunakuja tunaanza tena hatua bana, tunaomba tutafutie hela, hatuna hela, hatuna hela. Mtajiuliza swali, zile za mwanzo tuliotangaza zimeenda wapi? That's why nikaona nisihifadhi hivi vitu. Tuweke tu wazi hapa. Ndio nikasema kwamba huyu bwana hana hela kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo hakuwa na nia labda ya kumchafua au labda kuongea katika namna ambavyo nyinyi mmechukulia, kwa sababu nimeona comment nyingi zinasema kwamba Lulu ana shukrani, unamtangaza mtu leo, anakufadhi mtu afu leo unakuja kumtangaza, sijui mara pesa amefanya ujinga ujinga. Hapana. Vyote kwa vyote tutamhukumu tu kwa sababu hatujakaa naye karibu. Lakini Lulu hana tatizo, yuko smart, anajitambua, ana akili, ana ufahamu mkubwa tu wa kuwaza vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ndivyo ambavyo ninamchukulia hivyo na ndo ninavyomuona hivyo, kwa sababu maisha yake kwa asilimia ngapi? Asilimia ngapi? Asilimia 100 niko naye mimi, yani tuna run the whole day na mimi hapa. Umeona? Amekula lazima atajua, amekunywa lazima atajua, amelala lazima atajua, kwa sababu mimi ndo nagharamika na kila kitu nje ya hizi pesa zake. Kwa Kwa hiyo nahakikisha kabisa kwamba huyu mtu kala yeye na mama yake, kalala yeye na mama yake, kaamka yeye na mama yake, najua sasa hivi ni saa ngapi inabidi wale. Mimi ndo nashughulika na masuala yote. Hakuna shilingi 100 yao inatumika. Kwa hiyo kwa 100% maisha yake na ya run mimi kwa sasa hivi hapa. Nje ya michango yake. Nje ya michango yake. Kwa mimi ndo na ya run all the time. Since nimemfahamu, since ameondoka kwa Bibi Makete mpaka leo hii. Mimi ndo na ya run. Kwa hiyo najua mwenyewe nimemficha wapi yeye na mama yake, najua mwenyewe nakulaje, najua mwenyewe nakunywaje, kila kitu kinaenda safi. I think ni hivyo, si ndio?
Ndio.
Sawa, tunashukuru watu wote ambao mmeendelea kutuchangia. Please, hii pesa bado tunataka tuendelee kupata michango zaidi na zaidi, na uzuri nashikilia mwenyewe, kwa hiyo hakuna kitakachobadilika. Labda kitu ambacho tunataka tufikie ni kwamba baada ya kukamilisha kile ambacho nakihitaji, watu wengi wamshauri kwamba Lulu, kwa wakati ule kwa nao inabidi usifocus sana kwenye kusoma sababu na mama unahitaji majukumu, inabidi ufungue tu biashara yote ufanye na nini na nini. Pia nilishamwambia kwa akasema kwamba atatujulisha very soon. Kwa sasa hivi tuongeze nguvu ya kumchangia, kwa sababu hii hapa hata ukisema labda hata unachukua sehemu unataka kufanya biashara, unakuta hela yote inaishia tu kwenye eneo lile, au hujafanya tu karabati ufungue ka biashara chochote. Lakini pia hata masuala ya mitandaoni, kuna wakati alikuwa anatamani anauza bidhaa za kama nguo nini, si ndio? Anaposti mitandaoni, anaweka sehemu tofauti tofauti. Changamoto ikaja ni kwamba kuna watu wale wanaomtafuta. Mimi mwenyewe amenipigia, hata leo amenipigia, amenipigia mtu mmoja na namkanya kabisa. Amenipigia mtu mmoja akaniambia bwana sasa hizi, nikamwambia safi. Mimi rafiki yake na Lulu. Nikamwambia rafiki yake na Lulu eh. Kwa hiyo namtafuta, naomba nimpate. Nikamwambia mpigie simu kwenye namba yake. Leo mapema tu masaa kama mawili yaliyopita. Nikamwambia mpigie simu kwenye namba yake utampata. Akaniambia wewe nitumie namba yake. Umeona? Baada kubishana bishana naye pale nikamwambia bwana sikiliza, kama ni rafiki yako maana yake urafiki wenu mnajua ulianzia wapi. Si unapafahamu kwao, si unajua mazingira yake, nenda pale kaombe namba umpigie. Sema namba zake zote nimempigia simpati, ila naomba unipe namba yake nimpigie. Baada ya kumkazia akajikuta ameropoka, kwa hiyo kwamba si mtu sahihi. Endelea kumficha ficha huyo, lakini si tutampata. Ndo neno la mwisho ambalo nimelisikia. Kwa hiyo moja kwa moja bado yupo kwenye mazingira ambayo si sahihi sana. Na bahati nzuri mimi ndo napigiwa, na hii imekuwa ni simu ya pili sasa. Mara ya kwanza pia alinipigia kijana wa kiume ambaye sauti yake nimehifadhi na inafanania na Mfido Dido mmoja hivi. Aliniambia hivyo hivyo, akajifanya oh, mimi namjua huyo kwao Iringa na mimi niko Iringa, mimi ni ndugu yake upande wa mama yake. Lakini alivyojichanganya nikaja nikamkandamiza papa, nikamwambia bwana, sauti yako ni mtu fulani, ulikuwa kwenye tukio fulani kuhusiana na Lulu. Alafu nikamwambia mambo yote pale, nikamwambia kwamba wewe ndio muhusika wa jambo fulani, nikamwelekeza kila kitu. Mwishoni alikubali kabisa, sawa basi nimeshaelewa. Na aliniomba mimi nisiendelee kuzungumza masuala ya Lulu kutakwa na kaka yake na nini na nini na nini, vyote kwa vyote. Nikamwambia mimi sijawahi kuzungumza, mimi nimekuta habari imeanza huko nimeiendeleza. Baada ya hapo, ili watu wajue chanzo cha kufika hapo, sababu ukimwona hivi utamwona kama ana shida, lakini ili watu wajue kwamba huyu ni nani na kwa nini yuko hapa, maana yake lazima nianze mazungumzo naye mwanzo kabisa kwamba huyu tulikuwa tumpata taarifa 1 2 3 kwa ajili ya swala lake. So si sasa hivi amekuja sababu anahitaji msaada afikie malengo yake, ndio sababu ya kuweza kumchangia. Tungesema tu ana shida msingeelewa, lazima tutoe taarifa ya chanzo cha tatizo lake mpaka leo hii amekuja kwetu. So nikamwambia yule bro, akasema sawa, na mimi sijawahi kuzungumzia kwa sababu none of my business, lakini kwa sababu sisi ni wanahabari tunalifikisha hapa, alafu sheria kwa ujumla itaendelea kuchukua. Kwa hiyo watu bado wanaendelea kumtafuta, wanaendelea kumtarget. Kwa hiyo hivyo. Sasa mimi muda mwingi nakuwa niko naye, hata nisipoona mazingira masaa mawili matatu hajanicheki, nampigia simu, wewe uko wapi, unafanya nini? Akiniambia yuko sehemu fulani, sawa. Nikiona nina ukaribu na washaganda kumchukua nampeleka nyumbani. Hivyo ndivyo ambavyo nafanya. So nyie endeleeni kutuchangia na mfanye hivyo kwa ajili yake yeye, lakini bado tunaendelea kuangalia ni namna gani tutatengeneza njia ambayo itakuwa sahihi kwa ajili atakapokuwa anafanya jambo lake kuwe kuna usalama pia. Hicho ndicho ambacho mimi nakiona mpaka sasa hivi hapa. Endelea kuona sisi kupitia Maximum TV. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Fabian Kisaka. Endelea kuwa na sisi, lakini pia usisahau kutuma pesa kupitia namba ambayo iko hapo chini. Tuendelee kumhifadhia huyu kwa sababu mama yake pia bana ana matatizo kidogo. As usual nimemkuta na alama hivi mgongoni ambaye sio nzuri, kidonda aliumia, kwa hiyo bado anatibiwa, lakini pia bado anahitaji. Ni mama ambaye ukikaa naye anajitambua, lakini kwa sababu ya ile hali yake yeye Yaweza kuwa hata asijue kwamba saizi maisha magumu au rahisi. Kwa hiyo atakachokuwa anakitamani atahitaji, kwa hiyo utakuwa unamhudumia tu. Na ni mpenzi sana kunywa soda, anapenda penda tu vitu vizuri vizuri, kwa hiyo lazima umpelekee. Alafu kuna wakati akiwa ata amekumbuka chochote, unamkuta anaweza ukamkuta analia tu. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuko naye karibu wakati wote, tunamliwaza na nini, ili mradi tuwe katika mazingira mazuri. Lakini pia tunafurahi kwamba ameshapazoea, anaishi vizuri, anakula vizuri, kutwa mara tatu, huduma zake anazipata kwa ujumla, kila kitu kipo sawa. So tunafurahi kuona iko hivyo. Namba ni ya kutuma ni 0769364674, ni Vodacom M-Pesa, jina ni Hussein Kana. Fanya hivyo kwa ajili yetu. Lakini pia tucheki Instagram kwa jina la Maximum TV Online, lakini pia TikTok kwa jina la Maximum TV Online, lakini pia Facebook kwa jina la Maximum TV Online. Ukitucheki kwa majina hayo utakuwa umetupata kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii. Fanya kutufollow na sita follow back na mambo yote yatakuwa yako poa zaidi. Till next time.